E bwana, Diamond bado anaendelea kushikilia namba moja,
Ya katika ngoma yake ya Quarantine.
Bado anaendelea kushikilia namba moja Diamond pamoja na Wasafi wenzake wote. Toka ngoma hii imetoka, ngoma inaonekana kuwa ni homa ya jiji, au sio?
Sana.
Na si tu homa ya jiji, bali ni homa ya dunia, kwa sababu sasa hivi Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kututonya taarifa ambayo ni ya kidunia.
Sana, sana.
Si taarifa ya Tanzania, si taarifa ya Rwanda, Burundi, Kenya, Rwanda, sijui wapi. No, ni taarifa ya kidunia.
Bali ya kidunia.
Si taarifa ya Kiafrika, ni taarifa ya mabara yote saba.
Mabara saba.
Mabara yote saba.
Ile bara ambalo lina mabarafu tu lile. Na yenyewe lazima usike, na maana kuna viumbe hai.
Kuna viumbe hai kule. Kwenye barafu pia hivi waga wamo viumbe hai.
Kuna baadhi ya viumbe vinaweza vikaishi kwenye hali kama ile ya ubaridi sana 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 ya.
Baridi sana. Kwa hiyo Diamond bwana ameweza kututonya taarifa ambayo ni ya kidunia. By the way, tunafahamu kwamba hii ngoma ilikuwa ni ngoma fulani hivi ambayo watu wengi walionekana kuipenda toka kipindi kile ambapo anaitoa, au sio?
Yeah.
Ya, na vitu tofauti tofauti Diamond Platnumz kila siku aga anatutonya katika ukurasa wake wa Instagram, hiyo ngoma imefika wapi, ngoma imefika wapi. Story kubwa ilikuwa ni yule DJ, anaitwa DJ nani yule?
DJ Edu.
Anaitwa DJ Edu, wa kule ni Uingereza, BBC kule, au sio?
Ya kutoka Uingereza huko. Yeah. Yeah.
BBC inaitwa BBC One Extra. Aliweza bwana kuipiga na ikawa ni ngoma ya kwanza ambayo ilichaguliwa mara nyingi sana na wasikilizaji kwenye ngoma zote ambazo alikuwa anazipiga siku hiyo.
Yeah, kweli. Na wasikilizaji.
Kwao ni top 5, inaitwa DNA top 5, au sio?
Yeah.
Ambapo ya kwanza ilikuwa ni Karantini yenyewe. Sasa ukiachana na hilo ni kwamba Diamond Platnumz vile vile, unajua hadi sasa hivi TikTok yake inaendelea kuwa na followers wengi kutokana na hii ngoma.
Wengi sana sana. Kwa speed sana.
Kwa ngoma inaonekana kuwa ni pendwa sana.
Yeah.
Vile vile tumeona kwenye ukurasa wake wa Instagram kila siku anaposti video mbalimbali za watu kutoka nchi mbalimbali ambazo wanaonekana kucheza hii video au hii ngoma ya Karantini.
Yeah, sure. Ya quarantine.
Na sasa hivi taarifa ambayo ilikuwa ni toka juzi, anatusanua kwamba kuna something new nataka kuja kuwatonya mashabiki watu kuhusiana na hii ngoma ya Karantini.
Yeah. Anaenda ya kuhusiana na issue ya ngoma ya yeah.
Watu walikuwa wanajiuliza ni nini hicho ambacho Diamond Platnumz anataka kuja kutonya, mbona kila kitu kama ameshatutonya, ameshatusanua kwamba ngoma imepigwa huko sijui UK, imepigwa sijui Kenya, Rwanda, Burundi, wapi, Saudi Arabia sijui na nchi zingine mpaka Marekani, au sio?
Yeah. Kabisa. Yeah, kweli.
Ni nini ambacho kingine tena anataka kuja kututonya? Mara kwanza akaposti kwanza akaunti yake ya TikTok.
Kitu kipya yani. Yeah.
Ndio kitu ambacho aliwapostia kwamba jamani, akaunti yangu ya TikTok hii hapa hivi, na kama akasema kwamba just to remind you that I have got something new special for you.
Yeah. Watu wakawa tayari sasa kusubiri hicho kitu.
Unaona, I have got something new special for you about our Quarantine Moves song.
Yeah, sure.
Unaona? Sasa design kama watu wengi walikuwa wanajiuliza kwamba ni nini hicho ambacho Diamond Platnumz anataka kuja kututonya.
Nataka kutuambia ya mashabiki zake.
Mbona ameposti akaunti yake ya TikTok alafu akasisitiza watu kwamba mnifollow kule, alafu nina something new ambayo nataka kuja kuzungumza, au sio?
Yeah.
Sasa Diamond Platnumz leo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kututonya kwamba bwana, hii ngoma ya Karantini, hii ngoma ya Karantini sasa hivi TikTok ni ngoma pendwa duniani,
Yeah, sure. Yeah. Yeah, ni worldwide kabisa. Yaani kwa sasa TikTok na ngoma ya Quarantine ndio ino ya kabisa ndo duniani, yani kwamba ni official TikTok worldwide challenge now in TikTok.
imekamatiliwa na ngoma ya Karantini duniani. In TikTok.
Ngoma ya Quarantine moves
E bwana, si kitu cha mchezo.
sana, ngoma imetembea sana hii. Kwa hiyo ni ngoma kikubwa, hata ukiangalia kwenye posti za video zake ambazo anaposti kuhusiana na hii ngoma ya Quarantine ni nyingi sana, watu wengi asili kutoka nje, ni wengi wazungu wanacheza, wanani madada.
Yeah, kweli, yeah.
Kuna madada fulani kawa posti hapo wazungu, si kutoka nchi gani hiyo, unaona? Kwa hiyo yani ni ngoma fulani ambayo inapendwa kwa sasa hivi sana sana sana.
Kweli. Ni ngoma fulani hivi ambayo inapendwa mno.
Ya, kwa ina muda sio mrefu kwa posti ya madada hawa.
Anasema kwamba at least the world is smiling now, kwamba angalau dunia ina smile sababu ya tulikuwa tumepitia katika janga fulani hivi ambalo kila mmoja alikuwa na huzuni, janga fulani hivi ambalo kila mmoja alikuwa anasikitika na
Ya kweli, sure. Inatabasamu kwa ya fulani ya ya kabisa. Kwa watu wanamfuatilia sana. Unajua ni madada hawa wa nje kabisa ya.
Diamond nje, yeah.
Unajua hapa ni madada fulani ambao wako nje, lakini ya anaitwa Rara.
Wazungu hawa. Anaitwa Ravine. Ravine.
Ni ngoma fulani hivi ambayo kwa kweli sasa hivi tukizungumzia homa ya jiji basi huwezi kuacha kuitaja ngoma hii Ya karantini, au sio?
Ni kweli kabisa. Kwa sasa hivi bwana Imekaa namba 1 on trending.
Ngoma fulani hivi ambayo ni amazing sana. Ngoja tuangalie, nahisi kwenye nchi za wenzetu huko maybe imeshashuka, lakini hapa Tanzania, lakini vile vile nchi za wenzetu bado inaendelea kufanya vizuri sana.
Kweli.
Inaendelea kufanya vizuri sana. Tukiangalia hapa hivi, hii ngoma kwanza ina one week na ina views milioni 3.6.
Milioni 3.6.
Milioni 3.6 one week.
One week.
Na vile vile ukiangalia hapa hivi ina likes 78,000.
Dislike 5,500.
Unaona dislike 5,500. Watu ni wengi wanao si wanatoka wapi hawa?
Wengi sana, Lakini kwenye like watu ambao wamependa 78,000 ni wengi sana.
Wengi mno. Kwao ni kama vile tunaishiriamo.
Wanapotelea kwa sababu wanabaki kama vile ambao wameipenda ngoma hii, tukiwatoa ambao wameichukia ni watu kama vile 72.5. Kwao ni wengi sana.
Wengi sana.
Wengi sana.
Kwa hiyo Haters ni wachache na ina comment 11,000.
Haters ni wachache. Kwa imetembea sana ngoma.
Zote wamekubali.
Inapendwa. Wamekubali. Yeah.
Wote wanakubali. Hapa jamaa huyu anasemaje kwamba hapa ni Tanzania, hapa ni Tanzania pekee wanapata likes. Mimi Mkenya napenda ila sipati like. Anasema kwamba hata 50 tu zinatosha. Huyu ni Mkenya anasema kwamba hapa kwenye akaunti hii bwana anaonaga ni Tanzaniani pekee. Maanake wa Tanzania tu ndo wanapata likes. Ila mimi ni Mkenya na Sipati likes.
Sipati. Akawa naomba like hata
Akapigwa like kama 500 hivi.
Kwa wale watu wakasema wewe bana, yeye si ngoma tunaikubali, alafu ni team Diamond. Wakabidi achezee like 500, ameomba 50 akapewa 500. Kwa hiyo ni hatari sana.
Hapa ni Mkenya huyu.
Mkenya huyo. Wanaokubali ngoma.
Ya, ni ngoma fulani hivi ya Kimamtoni. Unajua kibongo bongo, hii ngoma unaweza usielewe.
Kabisa.
Hii ngoma unaweza usielewe. Lakini Kimamtoni
unaweza kusema manyimbo ya kihuni haya bana. Manyimbo gani sasa mnamsifia Diamond? Zo wenyewe tu wanasema kwamba hii ngoma haina maana yoyote.
Yeah.
Yaani Kwamba sio kwamba ina maana yoyote, kama inaelimisha jamii, hapana.
Mbosso alisema hivyo.
Ni fun tu ya vibe. Yaani kwa vitu kusherehekea, yani fresh tu, yani umetulia nyumbani, umechili, unafurahia, umeona vitu kama vile.
Yeah.
Yeah.
Naona hapa hivi anasema kwamba ukurasa wa mbele ya TikTok ulimwenguni umepambwa na wimbo wenu pendwa wa karantini kama official worldwide challenge. Nashukuru wote kwa mapenzi yenu, maana support yenu ndio imefanya wimbo huu kuwa na kishindo kikubwa duniani. Karantini challenge.
Yeah, kweli.
Naona eh? Anasema kwamba wimbo wenu wa TikTok ndio umekuwa wimbo ambao unapendwa sana kwenye challenge mbalimbali huko Ulimwenguni.
ulimwenguni. Kwa maana yake ni wimbo ambao umependwa duniani.
Huu wimbo ni balaa.
Hakuna video, hakuna challenge ambayo imetokea hivi afu ikawa kihivi, yani kama hii karantini ilivyopokelewa na watu mashabiki tofauti tofauti.
Imepokelewa sana, Pokelewa sana ise.
Ya, imetembea sana.
Diamond, hongera sana mwanangu, hongera sana brother, hongera sana mkubwa. Kwa sababu unaendelea kuprove kwamba Tanzania bwana kuna wasanii bora.
Unaendelea kuprove kwamba Tanzania kuna wasanii bora. Ya, kwa watu watajifunza, tutakuwa tunajiuliza huyu msanii kutoka wapi?
From Tanzania bwana.
Tanzania wataanza kuifuatilia bana. Kwa ni moja ya utalii, eh. Yaani unajua sometimes msanii ni kivutio cha utalii.
Kweli.
Kabisa. Kwa hiyo Tanzania
Mtu mwingine anatamani kuja Tanzania kuonana na Diamond.
Ya, kabisa. Kwa hiyo
Kwamba hapa atakuja lini hapa?
Atakuja lini?
Ngoja mimi niende.
Kamuone bana. Ngoja niende Tanzania, kuna watu wana pesa bana. Anatoka hata Thailand kule anakuja Tanzania kwa sababu ya mtu fulani. I want to see Diamond Platnumz, unaona vitu kama vile. Nakumbuka mtoto Irene Uwoya siku moja bana, ilikuwa ni nini? Alikuwa anafungua nini ya ile nini?
Ile pale hivi ilikuwa ni series fulani hivi ambayo alikuwa anaifungua.
Ile siku
Ya, ile ndio hiyo siku ambapo mtoto wake Irene Uwoya akasema
mimi ndoto yangu ilikuwa ni kumuona Diamond bana.
Nilikuwa natamani sana.
Sana one day nimuone Diamond. Kwa hiyo kuna watu ambao wanalilia bana kumuona Diamond bana sana.
Ni mastaa lakini bado hawajaonana naye star mwenzao.
Ya, star mwenzao hawajaonana star yani mastaa hawajaonana na star mwenzao. Kabisa. Hata wasanii wengine wengi, unajua kuna wasanii hapa Bongo Bongo hawajawahi kumuona Diamond.
Ah, wengi.
Wengi sana.
Na wanatamani kumuona.
Wanatamani kukutana naye hata meza moja apige story. Kwa vipi mwanangu, wewe mbona umetoboa toboaje wewe, vitu kama vile. Ya, kwa jamaa bana, tuzidi kutupa info, wimbo wake umefika mbali sana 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 sana. Ndio hivyo bana, Diamond the best. Tanasha kazibisha mwenyewe leo bana. Jana.
Yeah, jana.
Kasema bana Diamond bana, hata tusemeje bana, hatuwezi kuongea tukawa wanafiki. Diamond ni msanii bora. Ya, siwezi hata niamini kawa nikamumunya maneno, Diamond ni msanii bora Ya, na muappreciate kwa top 3 ambao umeisema DJ nani mtangazaji.
sana. Sana.
Mimi bana Diamond nampa namba 3.
Kweli.
Ni msanii bora.
E bwana, wewe una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.